Asante. Kwa majina ni Mheshimiwa Rose Museo, mbunge wa kaunti ya Makueni. Niseme kwamba mimi kama ofisi yangu ya Women Representative ama mwakilishi wa kina mama bungeni, nimechukua nafasi ya kuweza kupigana na ugonjwa huu kwa kuzungumza na vikundi vya kina mama, kuzungumza na wananchi kwa ujumla, na kuweza pia kutumia redio ama vifaa vingine vya mitandao mbalimbali ili kuweza kueleza watu juu ya ugonjwa huu. Nimeinvolve sana wafanyikazi wa ofisi yangu kuweza kutembea na kueleza na kuungana na wafanyikazi wa serikali kuweza kueleza watu hadhari za ugonjwa wa corona. Niseme pia nimechukua nafasi ambayo serikali iliweza kutupatia senti kidogo, shilingi kama 500,000 hivi, tukachukua kununua majerikani ya maji ama matanki ya maji ili watu tuweze kuziweka sehemu za sokoni, katika sehemu ambapo kuna watu wengi wanapita. Na tumechukua nafasi hiyo nikaweza kununua mapipa kama 87, kachukua kununua sanitizer, sabuni, ili kuhimiza tu ya kwamba ugonjwa huu ni wa ukweli na ugonjwa huu ni hatari, ili kuweza kuepusha watu na ugonjwa huu ambao ni watu wetu tunawapenda, ambao wametupatia kura na ambao wametuandika. Nimechukua nafasi hiyo kuweza kuchukua mapipa hayo kila mahali ili waweze kuosha, na pia wabunge wenzangu wamechukua nafasi hiyo kufanya vivyo hivyo, kwa sababu ni kazi ambayo tunaifanya kwa pamoja na kila mmoja anaweka bidii zake. Lakini sema ugonjwa huu pamoja na huu, manake ugonjwa huu utaisha, na tuna imani kubwa ya kwamba Mwenyezi Mungu atamaliza ugonjwa huu. Imeleta maafa mengine hasa katika familia. Unakuta kwamba kumekuwa na ugomvi mwingi katika familia tofauti mbalimbali, mzee na mama hawasikizani, kwa maana mzee ajira ilikatika tangu ugonjwa huu uingie, mama naye leo alikuwa anafanya kazi ya biashara sokoni, nao pia imekuwa ikienda ikididimia. Sasa focus yao ama uangalifu wao wakawa wanaangalia mambo ya pesa, mapenzi nyumbani yakaisha, alafu wakaanza kulimana wao wenyewe kwa wenyewe. Mimi ningeomba kabisa wazazi, wewe na mke wako ama wewe na mume wako, mambo ya vita tuache nyumbani, mambo ya kuumizana tuache nyumbani. Maanake huwezi ukamchukia mume wako kwa sababu hana pesa, na wewe mzee kwa sababu umekuja nyumbani unaona mama ni kama amekuwa mtaratibu wa kupatia chakula ama ni kama anakudharau. Hayo ni mafikara ya shetani tu. Tuchukue nafasi tukaweze kujenga familia zetu, na wewe mzee pia ukaweza kuchukua nafasi ya kuwa tukizungumza na watoto. Watoto wako nyumbani, umekuwa na holiday ndefu. Likizo hii ndefu ina maafa yake. Lazima tuchukue nafasi ya kuwa waangalifu na kuzungumza pamoja na watoto wetu. Na nasema hivi, corona itaisha, na ikisha bado mzee huyu nitazidi kumhitaji na mama huyu nitazidi pia kumhitaji.
Mheshimiwa.
Na ningesema kwamba ni vizuri tuweze kuzingatia mambo ambayo tumeelezwa na Wizara ya Afya ama minister wetu. Tuseme ya kwamba ni kuosha mikono, jamani, ni lazima, kwa maana mgonjwa huu unaenezwa katika kusalimiana. Mambo ya kusalimiana tuache. Tunawe mikono, tuzingatie kunawa mikono, tuzingatie kuweza pia kuzingatia kuweka usafi nyumbani. Na niseme hivi, maski hizi si za polisi. Maski hizi ni yako wewe mwenyewe uvae ili ikaweze kukusaidia kama wananchi kuepukana na ugonjwa wa corona. Wengi unakuta kwamba maski anaivaa chini ya shingo, akipatana na polisi ndiye anaipandisha hapa juu. Hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Na wengine utakuta kwamba imemsumbua, ameikia shikio moja, akiona polisi hapo karibu anaanza kuivaa vizuri. Maski hii ni kinga yako mwenyewe, sio kinga ya polisi, ni kinga ya wewe mwenyewe. Vaa maski uweze kujikinga, na kile kingine muombe Mwenyezi Mungu ili akazidi kutusaidia. Tuache kuenda mahali umati watu uko wengi, unaposaidiana na watu, hata kama ni ndugu yako ambaye alikuwa hayuko karibu na wewe, zingatia ile sehemu ya kwamba 1.5 meters ama 1 meter apart, ya kwamba ukae pale. Ukisikia kuna sherehe mahali, wacha kukimbia huko. Kama kuna mazishi mahali, wacha kukimbia huko. Maanake huko ndio watu wanakutana, na serikali imeweka mkazo kabisa tukae nyumbani. Kaa nyumbani, serikali wakiona ugonjwa umepungua wanatupatia nafasi ya kuweza kutoka nje.